Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula bi nuril Qur'an wa azala anha ghashaha. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyati wa azkaha Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi jaana biqur'anin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha. Ma'ashira alhadirin, nuhayyikum bitahiyati alislam alkhalida. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yartafi. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, tulioko kwenye hadhara hii ya kuadhimisha ilmu, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametugawia neema miongoni mwa neema tunazozijua viumbe na tusizozijua. Na pia niwe nimemtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na maswahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, idhil fata, kijana, hasba atikadihi rufi'i, kwa kiasi cha itikadi yake aliyonayo, huyo atanyanyuliwa daraja tu. Waman lam ya'taqid, na ambaye haitakidi kumuitakidi huyo, daraja yake haitonyanyuka. Sheikh Maulid bin Salim, Salimu mtoto wa Kidebe, nimchukulie dhamana kwamba yeye amekubali na kumkubali Sheikh Muhammad Ayub, na hii ndiyo siri iliyomfikisha hapa. Ameona mimi chakula nilichokila, nani amenilisha chakula hiki, kwa maana ya chakula cha ilmu. Kwa hiyo kila niwepo au kila niwapo, lazima niwe nina itikadi ya Sheikh Muhammad Ayub, na ndiyo maana amempa haya aliyompa. Itikadi ni kitu kimoja kizuri sana na ni kitu muhimu sana. Ukitaka kuharibika, ukitaka kuharibiwa, ni kujitoa katika itikadi ya yule uliokuwa naye katika ilmu. Pia niwahusie na vijana wa madrasa na walimu waliosimamishwa, tusimchukulie Sheikh Kidebe kama Kidebe. Ukidebe wake tuwache, si Kidebe tu huyu. Lakini Maulidi, Sheikh Maulidi Kidebe ametulisha nini? Ametulisha ilmu. Tuwe naye, tumthamini, tuungane naye katika majambo haya na mengine na mengine. Itikadi hiyo tukiwa nayo, kuna mahali itatufikisha. Nitoe kisa cha itikadi cha Sheikh Muhammad Ayub.
Vijana wa kileo tunaharibikiwa katika huu mtandao wa kielimu kwa kuwapuuza na kuwaacha na kuweza kuwakana mashehe wetu waliotupa ilmu ya dini. Lakini ni kisa kitakachotutosha kabisa cha Sheikh Muhammad Ayub, na sikizungumzi mimi, amekizungumza mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub baba yake aliyemzaa ni Sheikh Ayubu bin Khamis. Sheikh Muhammad Ayubu bin Khamisi amesoma ilmu ya dini kwa baba yake mzazi Sheikh Ayubu bin Khamis. Katika kumsomesha Sheikh Ayubu kumsomesha mwanawe Sheikh Muhammad Ayub, waliambiana maneno katika harakati zao za kupeana ilmu na utoto wao. Alimwambia, mwanangu Sheikh Muhammad Ayub, uhai wangu na kufa kwangu na kuhusia kuto kutoka katika mji wa Tanga kwenda popote, kazi ya dini ifanye ndani ya mkoa wa Tanga. Wenzetu walifanikiwa. Sheikh Muhammad Ayub, na ndio hapa hapa ndio namwambia Ustadhi Maulid Salim bin Kidebe, misukosuko itatokea katika kazi hii, matatizo hayatakuacha katika kazi hii, husda zitakuandama katika kazi hii, na watatokea watu wako wa karibu, si hasha wakukatae katika kazi hii. Lakini iwa kama Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub alipatwa na misukosuko katika mji wa Tanga, akaamua wakati baba yake amefariki, akaamua Sheikh Muhammad Ayub aondoke katika mji wa Tanga kwenda kwenye miji ya Kibara, ende akafanye kazi ya ilmu na maisha yake huko. Alijiandaa kwa safari Sheikh Muhammad Ayub ili aondoke asubuhi yake kuitafuta bara yoyote, ende akaanzishe maisha kwa misukosuko na matatizo aliyokuwa anayo katika mji wa Tanga. Sheikh Muhammad Ayubu bin Khamisi alilala. Sheikh Muhammad Ayub usiku aliyolala, baba yake mzazi alimjia ndotoni, akamjilia Sheikh Muhammad Ayubu ndotoni. Sheikh Ayubu alimwambia Sheikh Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu, sasa ndio umeamua kuikhalifu amri yangu ya kuondoka katika mji wa Tanga kwa kumtumikia Mungu. Sheikh Muhammad Ayub aliyasikiliza maneno hayo ndotoni. Baada ya kuyasikiliza, yalimuamsha kutoka ndotoni akifikiria yuko na baba yake. Mpaka Sheikh Muhammad Ayub ananyanyuka au kuzinduka kutoka ndotoni akiwa kitandani masaa 8 au masaa 9 ya usiku au masaa 7 ya usiku, ajikuta kitandani yuko peke yake Sheikh Muhammad Ayub. Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yartafi. Sheikh Muhammad Ayub asubuhi aliamua kuichangua mizigo yake safari basi kwa mambo mawili: ile amri ya baba yake na baba yake kumjia ndotoni. Alimuheshimu baba yake akiwa maiti. Leo hatuna kazi ya kuwaheshimu mashehe zetu wakiwa maiti, wala kuwaheshimu mababa zetu waliotuzaa. Wazo kama hilo na ndoto kama hiyo ingelikupata wewe na mimi, basi ungeona ni upuuzi na hakuna kazi.
Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid lam yartafi. Sheikh Muhammad Ayubu ukazi wake wa Tanga ndio uliotupatia kina Maulidi Kidebe. Sheikh Muhammad Ayubu ukazi wake wa Tanga ndiyo sababu ya kupatikana kundi hili. Sheikh Maulid, nikuhusie sana, uwe na subira juu ya kazi hii. Sheikh Maulid, nakuhusia sana. Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa na ulezi. Sheikh Muhammad Ayub, kesho kutwa tutakuwa na Tamta Day. Naomba ukija uniulize nyumba ya Sheikh Muhammad Ayubu iko wapi. Lakini wale watu wanaojua nyumba ya Sheikh Muhammad Ayub toka itiwe bati, sidhani kama inafika miaka 10. Alikuja bwana mmoja wa kitajiri pale, akamwambia Sheikh Muhammad, mbona unakaa hapa, nataka nikujengee bwana hapa. Sheikh Muhammad Ayub akasema tuna matatizo kule ya ujenzi wa bweni la watoto, tumalize kule. Hivyo ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Ayub. Ili kwanza dini iende mbele. Ni watoto wangapi walishindwa katika kusoma kwao, wakaamuliwa wazazi wao wachukuliwe, wawachukue. Sheikh Muhammad Ayub alithubutu kufikia mtoto huyu ni wachie. Haina haja ya kuwataja majina. Leo ni watu wakubwa katika dini, lakini ni harakati na nguvu za Sheikh Muhammad Ayub za kumwambia mzazi, mtoto huyu nitamlisha, nitamvisha, nitamhudumia kila kitu. Ustadhi Maulid Kidebe, iwa na subira, iwa na ulezi, kuwa na huruma, na kazi hii mafanikio yake hauwezi kuyaona. Mafanikio yake yako kwa Allah, na watu siku zote mambo ya kwa Allah ni mambo yanaonekana ya kuchelewa, yasiyokuwa na hakika. Bila ya kujua, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wema wowote Mtume anasema unaoutenda hauozi. Wale ya watoto, kuna wengine watafikia uwape hela yako binafsi, wale uwape hela yako binafsi, wende hospitali. Albirru la yabla wadhambu la yunsa. Ah, bwana we nenda nenda nenda. Sio tamko zuri. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kaka wa watoto hawa. Chukua mfano wa Sheikh Muhammad Ayub. Malipo yako ni kwa Mungu bwana. Dunia ina muda mchache sana hii. Wadayanu la yamutu wa dhambu la yunsa. Dhambi jamani, kama tunatenda dhambi, dhambi haisahauliwi. Wadayanu la yamutu, Mungu subhanahu wa ta'ala hafi. Kama i'mal ma shi'ta, ndiyo huo wema unaowatendea. Kama wema wa utenda utende, lakini wema unaoutenda ndivyo utakavyolipwa siku ya Kiyama. Ustadhi Maulidi, nilimsikiliza katika kanda moja Sheikh Muhammad Ayub akasema wakati anafundisha tafsiri ya mwezi wa Ramadhani, napenda sana kumsikiliza. Anasema katika yale maneno yake akimnukuu mwana wa chuoni, jambo lolote la kheri basi wanaweza wakatokea watu wakakupinga kwenye kheri hiyo, na wanaweza wakajitokeza watu kuwasaidia watu kuwasaidia hao juu ya kheri yako hiyo.
Usidhanie Sheikh Maulid kwamba utaachwa hivi hivi. Cha msingi tumtizame Sheikh Muhammad Ayub, ni njia gani aliipita na wapi alifika katika mafanikio. Huo ndio ulikuwa wasia wangu. Nilitaka niielezee samaa, lakini kutokana na muda umetuenda kidogo, au muda tayari umeshakuwa wa magharibi. Ila vijana mliosoma kwa Sheikh Maulidi, nirudi kwenu tena. Usije ukaja ukafikia mahali wazazi wako wanakuhangaikia. Usije ukaja ukafikia mahali wamtafuta mbaya wako. Soma, soma. Na kukifikia sasa ni kuondoka. Piga goti chini hapo. Sheikh Maulid, kuna 1, 2, 3. Nataka radhi zako, nataka na dua zako, lakini huko ninakokwenda nitafanya kazi. Hebu nianzishie jambo la kwenda kuanzia huko, na pia nataka unipe na ijaza, fatha na dua. Wallah thumma wallah thumma wallah, hutoharibikiwa. Lakini bwana wewe kuagana agana nini bwana, kupotezeana muda bwana. Watu wangapi hawakuaga? Wewe watu wangapi hawakuaga? Risalatani itakwenda kukufikicha macho hiyo. Risalatani itakwenda kukufikicha macho hiyo. Uitafute inna Allaha azza wa jalla, ile tafsiri yake ile, wallahi usione, ubakie tu. Bwana, hapo kidogo naweza nikakuuliza swali hapo. Swali gani? Hii inna Allaha azza wa jalla yatafsirika vipi? Leo wewe wataka inna Allaha azza wa jalla yatafsirika vipi wewe? Bwana, hapo wewe una nafasi hapo? Ndio. Nataka nikuulize swali bwana, kumetokea matatizo msikitini, nimeulizwa mimi, lakini wajua bwana, kidogo hapo kidogo hapo kidogo hapo, alafu usiwe na wasiwasi hapo, mimi nimejiunga hapo. Ala, umejiunga bwana, umejiunga ndio tukufanyeje? Swali lenyewe lasemaje? Imamu alikuwa akiwaswalisha watu, Allahu akbar, akasoma suratul Fatiha, akasoma na sura, ikenda rakaa ya kwanza vizuri, akarukui, akenda chini sijida mbili na kitako chake kile, akarudi juu, akatusomea suratul Fatiha na sura. Imamu alikuwa harukui, hakurukui. Imamu Allahu akbar. Kwanza hawa maamuma wafanyaje? Hawa maamuma hawa wafanyaje? Na wewe imamu, subhanallah, huyo wenda zako, subhanallah. Manake Waislamu wa sasa kusoma hakuna, kazi yao kila jambo wao subhanallah. Mtu kaacha kukaa tahiyatu ya pili ya kwanza hivi pia subhanallah, subhanallah, subhanallah. Za nini jamani? Hakuna vita humu, kuna elimu humu msikitini. Ni sunna hii bwana, twendeni zetuni juu na imamu wetu. Imamu kama ni msomi atatupiga ya tatu, atatupiga ya nne, atatuweka tahiyatu ya mwisho, atamaliza tahiyatu, atakwenda kitu kinachoitwa nini? Subhanallah ya nini? Na hapo hapo atatoka makundi mawili, kuna mengine hapana, mimi sendi bwana, mimi sendi juu bwana. Allah! Alafu mtu huyo akunguta viatu vyake enda zake. Wa kullu man bighairi ilmin ya'mal amaluhu mardudatu la tuqbal. Watu kama waswali, watu kama wafanya ibada yoyote pasi na kujua kile wanachokifanya kwa maandishi, matendo yake hayo kila mtu Mungu amrudishia mwenyewe, hana kazi nayo. Tusomeni. Kama hatujasoma bado tuko katika mtihani mzito. Imamu amekwenda chini, tuko hapa hapa bado narudi. Imamu amekwenda chini, twamfuata hatumfuati? Kwanza maamuma, subhanallah zimeenea, imamu kenda zake chini. Na je, vipi rakaa hii?
Kwa hawa maamuma. Haya, wewe imamu unaotuswalisha wewe umefika kitabu gani cha kifiqhi wewe? Waislamu, sisemi kwamba hamjui. Hivi ni vitu vinavyotufanya kwamba katika maisha yako tenga muda iwe wapata kitu ya angalau kidogo, ya angalau kidogo. Swala ina matatizo. Kuna na watu nao wameamua, mtu akishaingia kwenye swala kuna kitu kama uteja ni amin. Jamani, jamani, tukienda katika vitabu vyetu vidogo dogo alivyotuandalia Sheikh Muhammad Ayubu, matukutiko matatu yenye kufuatana, nyinyi wasomi, yabatilisha nini? Swala. Wataka kujikuna, hukatazwi na sheria, jikune mara 1000. Si wawashwa. Rudi hapa. Ndivyo vinavyotuambia vitabu. Bado kuendelea, si bado kuendelea, bado kuendelea. Moja hiyo bado, si bado kuendelea, moja hiyo. Lakini idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yartafi. Al-kamalu lillah wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.